Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni clout kama mtatafuta kuongeleka, alafu I wasn't this person. Ukiangalia kwa sakata lile imemkuta msichana mmoja nimeona juzi anaomba msamaha Instagram, naye ambatukia Alikiba, which is ule ulikuwa uongo. Mimi nitarudi kwenye story yangu na Alikiba, haijai kuwa uongo, hata nifunge, haijai kuwa uongo, mimi sio muongo. So let me back say, nilikuwa naongea ukweli kwenye muda ambao sio maalum. Unaelewa, umaarufu au star wanapenda sana ku keep privacy, so it doesn't matter wanafanya nini. Yaani mtu anapenda sana maisha yangu ya mziki na wapa mashabiki, lakini maisha yangu let's say ya mapenzi, ya ndoa, kazi zangu, familia, nataka iwe private. Kuna sasa vingulunganga nkenge wakina sisi tukijaga, we can't balance family and work. We go work with you as long as nataka dunia ijue, jamani, mimi mpenzi wake Alikiba papara, yeah. So uangalie effect, uangalie familia yake na Ali itamwekaje, ujui kama Ali wewe ni kwake ni kimada tu, labda kimlupo au king'ang'a au kichawa. Ujui Ali ana mke na nini, yaani wewe kwa ujui. Kipindi pia tulikuwa wadogo sana, kwa mimi kwa ndo nakaribia kumaliza form 4, mdogo pia unalopokwa.
Okay. So wengine waliomba msamaha kasoro Alikiba. Alikiba kwa sababu ilikuwa kweli.
Alikiba nishamtumia salamu nyingi hadi kwa Chaneno videographer wake, nishamtumia kwa Abdu, Abdu naongea naye, nishamtumia kwa Kituga.
Hajai kusamehe mpaka leo.
Ashai kunismile, ana smile lakini I don't know, he never hate me, I never hate him.
Yeah.
Mimi niliongea nikiwa mdogo, yani unanielezea.
Ni mtu poa sana.
Sitaki kuongea sana, sitaki nikarudi tena kwenye file. Ana roho nzuri, ni mtu ambaye pia sio mchoyo, mashallah, yeah, sio mchoyo, sio mchoyo.
Sio mchoyo hela. Yeah.
Mtoto Kariakoo yule, pape hela anaijua, anashinda nayo. Kwa mimi namjua wale nilikuwa rafiki, yeye ndo alinishauri na hichi kitu naomba watu wachukue. Ali ndo mtu wa kwanza kuniita Nicki Minaj. Akanambia wewe ukiimba utaenda sana, una trend. Kwa hiyo whoever hold me, Ali alikuwa ashanambia, lakini kwa sijui naanzia wapi hiyo kuimba, sijui studio. Yani kwanza sija hata kupaza sauti yangu niimbe hiyo My Everything ambayo iko na trend kwa muda huo nyimbo yake. Yani ile oh baby, yani nilikuwa siwezi.
Yani
Naona ili bezi naanzaje kuimba?
unaanzaje kuimba?
Nikamwambia King, labda unakosea. Labda sio mimi. So ilikuwa ni like utaenda Coco Beach utaona wamekaa pale wanafanya mambo yao, wanaenjoy, labda wako na ndugu zake, utajipitisha pitisha pale, atakwambia afu wewe Nicki Minaj, umeelewa sasa? Kwa utaenda pale ushaitwa Nicki Minaj, bicho linavyojaa container unaijua. Inaweza kafanya operation. Kwa
Tena Alikiba enzi hizo the top yani.
na hizo ndo alikuwa sasa let's say the top, like you can't touch him, like hakuna msanii kama yeye. Kwa hiyo ilikuwa niko fun, lakini a part of being fun ikatokea kwa rafiki wa karibu, nikaitumia hiyo nafasi vibaya. So vibaya, let's say sikuwa najua umaarufu ni nini. Au labda mimi nilikuwa nautaka pia, nilikuwa sijui hata ningeupata muda ule ningeufanyia nini. Which is umenipitisha kwenye vitu vingi sana vibaya, mateso, lesson, fines, barsara. Oh, I don't want. And nice to
Yeah. So hamjai kupata ile kitako mkakaa mkazungumza kabisa?
Minali.
Naje. Hamjai kupata miaka mingapi?
Watu wote naongea nao, lakini mimi na kwanza mimi nimausha nafanya interview kaingia kwanza nikimuonaga ile feel kama nimemkosea. Afu sijawahi kumchukia kwa mimi nikimwaga ile nakuta, jamani. Nakumbuka vitu vya ajabu tu kwa unakuta, jamani King huyu jamani, ngoja nitulie. So it's like I believe mimi sio mtu mbaya kwake, sio mtu mbaya kwangu na
So unaweza kumwambia chochote kwa sababu hamuonani. So unamwambia
wewe mimi nisamehe nakupenda. Mwenzi nisamehe wewe nileje. No, sio kuleje, natamani kufanya naye kazi sana sasa hivi.
Yeah. No business like
Sana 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 sana.
ile ilimharibia sana by the way.
Ile sidhani haikumharibia. Haikumharibia, sema hakupenda tu, hakutegemea ningefanya vile. Huwezi kumharibia mtu mwenye kipaji kwa chochote. Yaani na itabaki kwamba why siongelee ile leo ile ni hukumu au ni punish, why didn't get punished? Sababu sikuwa naongea uongo, ni ukweli tu ambao hakutaka uwe public. Au labda mimi nilipanic kwa sababu alivyojibu simjui GIGY Money.
Imani.
We Yesu.
Huh?
Nilipumua. So mimi hicho kitu ninacho panicking, which is kwenye miaka yangu hii 26 naenda kuelekea June, naweza nikasema na Na admit Mungu ameweza kukibadilisha sana.
Yeah.
Ni ngumu sana kunikasirisha, ngumu au kunipanikisha, hata uniletee neno gani. Yaani sijui watu walipiga simu, ali anasema kujui unajifanya mchumba wako ngenge shule hiyo we.
Sasa ukishaambiwa
Nilivurugwa. Unajua inauma. Iliniuma.
Yeah, hapo katika mitandao ilikuwa hamna kweli.
Yeah, so mimi ndo nilifanya sasa watu wakaanza kutafuta huyo anayemuongelea superstar ni nani? Na kile kitu naweza kusema mimi nilikuwa very real and I was in my feelings.
Ni nani? Lakini ulimpenda wewe.
Huh? Na nampenda hadi kesho, hadi kesho kutwa. Aya, ni msanii mzuri sana.
Lakini ni.
Mziki wake hata mimi mziki wake ndio umetukutanisha. Kuna siku nilikuwa naimba nyimbo ambayo mwenyewe hajui kama anaijua, inaitwa Miss Pineapple ile. Si nyimbo yeye, yeah. Unaipenda nyimbo? Sio kuizingatia, sio kipindi kiko cha kaina Karim Karim. Nyimbo hizo, kuna nyimbo inaitwa Miss Pineapple, mimi naipenda. Yaani hapo ndo nimetoka kujanjaruki, yani I'm not virgin anymore.
Alafu Gigi enzi zile ulikuwa ushikiki.
Utanishikia wapi?
Yaani kwa sababu wa
Kalio kule. Toto toto, shavu dozo. Ukiniona mrefu afu na shape, lakini ilikuwa mwili wa utoto sijui ya sikuwa hata na miaka 18 na admit hichi kitu hichi zinaweza kumsii.
una shape la hatari kwa kweli. Yeah.
Mwili ulikuwa unanibeba kwa umbo linaweza kumdanganya sana mtoto. Umbo. Kwa tuangalie sana watoto wetu wenye maumbo makubwa. Sababu scenario au maisha unakutana nayo njiani hawatreat kama we mzazi. Mtu anamtongoza akiamini kalio linacheza, akiamini mkubwa, umbo. Tena na watoto wa kiume, let's say mafataki sasa hawa, unakuta anakutana na mwanafunzi anakwambia kabisa chukua hela kula hii. Wewe kesho utapita njia ile ile upewe hela kula tena, si umeelewa?
Ah, umeelewa kwa kula kidogo.
Sababu mtoto hajui effect za mtu kumpa, anaona ni msaada, lakini it's not everybody is your parent. Sio kila mtu mzazi wako. Kwa mzazi wako anavyokutreat inawezekana unasika kwamba mimi sina hela ya kula bwana, nenda shule. Umeelewa? Wewe usielewe maana yake, ni akwambia wewe hata kama hujala kasome. Ukakutana na bwana Uncle Asumani akakununulia kiepe. So
Yeah.
say mimi kama mzazi inabidi tu niongeze extra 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 bidii kwa mwanangu. Siwezi kuwa judge wa maisha ya kila mtoto sasa hivi.
Yeah.
Ila it does need extra extra ulinzi, especially kwa watoto wa kike Tanzania.
Mtoto wa kike.
Wenye maumbo makubwa. Mimi ni mmoja wao, nilikuwa hivyo.
Mwenye maumbo makubwa. Ulikuwa hivyo.
Nimechukia sana umbo langu kwa ajili ya maisha niliyopitia.
So ni umbo lako lilikupelekea kuwa hivyo. Kwa sababu utakuwa anakusumbua sasa.
Umbo. Watu walikuwa wanasumbua kupita Kariakoo Zengwe, watu wanakuuliza wewe mtu mzima mtoto, unakuta kabisa. Afu kirudi sasa mimi nilikuwa emotional nalia, ukilia unalia nini wewe, unaonekana tayari bwana. Unajua zile watu wanaanza kutengeneza sasa ile unabaki tayari nini, what exactly they talking about, wanahisi mimi nafanya nini? Unaanza research yako ya kwamba wale wanahisi mimi ni nani, umeelewa? Sasa ukishaanza ile research ndio unadondoka Facebook, umemjibu huku, sijui enzi hizo nilikuwa na chat na kina Emedi PhD, mtoto mdogo, unajua sijui unanielewa.
Unaangalia madu.
Kwa hiyo unakuta mwanangu atanidanganya kwa njia gani sijui. Maana mimi niko form 2 na chat na Emedi na Bongelanyao na naambia niko university. Wakiniambia kuonana ndo shughuli. Unajua kodi za mtu wa university na shule ya msingi kidogo unaona sekondari hazifanani. Kwa hiyo unakuta I'm busy traveling, traveling. Na nilikuwa na Kiingereza cha Google sana. Nilikuwa najua kutumia translator vizuri. Nimetumia pia muda wangu mwingi sana internet cafe. I think being GIGY Money is not something easy. Yeah. Muda mrefu. Mamangu ashawahi kunifuma, nilipigwa. Wenzangu na shule mimi nahitaji.
By nakusifia sana. Ni unaongea Kiingereza kizuri. Alafu hata ukiangalia hiyo background yako ya elimu.
Internet, let me say this.
Yeah.
There's no good education than online, than internet, learning yourself. Mwalimu anakufundisha lakini some things you need to learn yourself. Shule zetu labda za kata, nimesoma Mivinjeni. No, nimeanza chekechea CCM. Sikiliza vizuri. CCM nimerudia almost miaka 3 kwa sababu nilikuwa ni na akili nyingi ila umri mdogo, kwa hiyo ibidi nirudie tu. Nikaanza let's say shule ya msingi. Shule ya msingi nikutana na bullying kuanzia naanza darasa la kwanza mpaka namaliza la saba. Nilikuwa mtoto ambaye ukiniuliza chochote nina mental problem, I need illness. Yani nilikuwa nahitaji dawa kwa sababu nilikuwa napitia violence nyumbani, napitia abusing shule.
Mtaani.
Nilikuwa rough, very rough. Like kwa nini? Mamangu alikuwa very busy kuhakikisha tunakula. Kujilea ni mwenyewe. What she can help you ni kukwambia tu kwamba kuna magonjwa, kuna ukimwi let's say, mashakumsi matusi, kuna kipindi kuna magonjwa mengi sana yanatokea mengi. Watoto wanaibiwa let's say, kuna nyonya damu, afu anakwambia kuna mimba.
Sasa ni bora ukose vyote kwa umri wako, mimba ni fedhea. Na hata ukiwa na magonjwa umri wako utakufa na mawazo, kwa sababu kujitekea, kinachoua sio maradhi ulionayo, kinachoua ni matumaini unayotakiwa kujipa. Hiyo kauli inanichanganya sana. I'm like, matumaini gani? Yaani nikishasikia hivyo wewe mwanaume kaniambia we ushinde kwa jina la Yesu. Nataka kuishi kwa matumaini sasa hivi. Mdogo, alafu unajua sasa umepewa maneno mazito in very young age.
Ndio ukijisikia unarudi kule unasema we ukimwi.
Kwanza unakuta tu vinakuja watu kwambia vipeperushi shuleni, nakwambia wamevaa na madaktari wame makoti humo, nakwambia sijui zoezi la kuchangia damu. Mama yangu aliniambia ukiona hivyo vitu chimba. Ndio. Sijui mnatolewa damu, sijui mnachangia, sijui mnapewa blue band, mtu unaji. Mimi dada yangu ashaye kuzimia hapo hapo. Tulikuwa tunasoma shule moja. Mimi kazimia kwa nina muda. Unajua mama yangu mimi kidogo bouncer. Kaambia hey, kazimia eh. Haya naenda kumuita mwenye mtoto. Mtasema mmefanya nini? Ah, mbona kilinuka. Na tangu siku sikuonaga zoezi tena. Mamangu mimi ni mtata tena, cheza na yeye usicheze na sisi. Kwa hiyo ilikuwa it's kind of hard to survive maisha nilotoka very hard. Mjomba mwizi. Utakuja huku tena mama mdogo tena anapika chakula, inabidi umsaidie. Mjomba akiiba huko akija chini ya uvungu inabidi uchune. Mjomba wako yuko wapi yupi? Yaani ukavu, nimekuwa hivyo yani kama yani tangu mdogo mimi ni bandit oya. Mjomba wako kama leo maskini Mungu amlaze pema peponi mjomba wangu Katundu.
Tena.
Akamwambia mjomba wako yuko wapi? Akamwambia mjomba wangu hajarudi hapa.
Kauka unasema.
Kwa sababu alikuwa anaiba pia atusaidie sisi wenyewe. Kuna muda mama anapotea kwenye utafutaji wiki, wiki mbili. Na mimi nilikuwa mimi na dada yangu tu. Dada yangu ni mdogo, tumeshana miaka 2. Sasa ukiangalia haya nyumbani unasema
Mambo yalikuwa yanahitaji hela.
I need money. Bro, it's tough.
Okay.